Katika vituo vya matatu hapa jijini Nairobi, shughuli za kawaida zinaendelea huku ikiwa imesalia siku moja kabla ya amri ya serikali ya kuyataka magari ya umma kubeba abiria chini ya kiwango chake katika juhudi za kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona.
14-seater matatus will carry a maximum of 8 passengers. 25-seater vehicles, a maximum of 15 passengers. 30-seater vehicles and above to maintain a 60% maximum of seating capacity.
Amri hiyo ya serikali imeibua hisia mseto kutoka kwa wahudumu wa matatu na abiria pia.
Sasa serikali venye inafaa kufanya ni iangalie pande zote mbili, iangalie pande ya abiria wa kawaida na iangalie pande ya mwenye gari, juu siwezi kuweka tu mafuta ya kufurahisha watu.
Faa tu waongeze kidogo sasa, hata si kama double, at least waongeze kidogo na tutaelewa tu. Sina shida hata wakiongeza. Wangesema leo ni dhao, sasa si ningelipa tu juu nataka kwenda nyumbani.
Jana hii ni government disaster. Hii ni mambo ya global disaster, hata sio government disaster. Hatuna chochote la kusema, ni ile tu ni kitu imetupata, tuitikie na tutii sheria.
Katika mji wa Nakuru mambo ni yayo hayo.
Unapatiwa shilingi 1,600 ukato ya ofisi. Sasa unashindwa hiyo hesabu ni kuweka mafuta ama ni kupeleka abiria ama ni nini?
Serikali tu atafute kinga kusema tutafute kitu ya kujikinga kabisa ili kama gari ilikuwa inabeba watu wa 14 abebe tu.
Hii nauli itapanda, hakuna haja kudanganyana, sababu serikali wawekee hiyo mafuta. Mafuta ndio unajiwekea.
Katika kituo cha magari cha Eldoret, wahudumu hawajafurahishwa na amri hiyo ya serikali.
Serikali yenyewe kama hii ugonjwa imezidi kiasi, ingesimamisha tu nchi isimame, kila mtu akae kwake mpaka ipite hata wiki 3 basi, na serikali washughulikie vyakula ya hiyo watu yote.
Serikali hata hivyo imesisitiza kuwa lazima sheria zifuatwe ili kuzuia kuenea kwa korona humu nchini. Inasubiriwa sasa kuona hali itakuwa vipi wakati ambapo sekta ya uchukuzi wa umma itakapoanza kutekeleza amri ya serikali. Dan Kaburu, K24, Weekend.